Naam, mtazamaji wa Mawengi TV, leo rasmi kabisa tumeamua tukukutanishe na viongozi wa Rhino baada ya kupita muda mrefu sana bila kujua kitu gani ambacho kinajiri ndani ya kikosi hiki cha Rhino ambacho miaka ya nyuma kimewahi kutamba ligi kuu. Mara ya mwisho kuonekana ligi kuu ilikuwa ni msimu 2012 2013, lakini rasmi wako kwenye kampeni kabambe ya kuhakikisha kwamba wanatoka First League kwenda Championship na baadaye kwenda ligi kuu soka Tanzania bara, pengine kwa misimu ya huko mbeleni. Lakini hapa katikati Rhino kidogo mambo yalikuwa hayaendi, kuzungumzika kwake kwenye vyombo vya habari hasa hapa Tabora ilikuwa ni changamoto, lakini leo rasmi wamemaliza na viongozi wa Rhino pamoja na waandishi wa habari za michezo wameweza kukaa pamoja kuzungumza, na hapa pembeni ninaye mwenyekiti wa klabu ya Rhino Rangers ya hapa mkoani Tabora. Yeye atakuja kuzungumza kinagaubaga kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinajiri na mwafaka wao na waandishi wa habari za michezo tukiwemo sisi na mimi hapo unanisikiza hivi sasa. Pengine mwafaka huu unakwenda kufungua ukurasa wenye maneno yapi na sentensi zipi? Tumsikie mwenyekiti mwenyewe anasemaje. Kiongozi, habari saizi?
Nashukuru salama kabisa.
Sawa, pengine wanakufahamu kwa jina gani kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza?
Kwa majina naitwa Lieutenant Dickson Mgalike, mwenyekiti wa timu ya Rhino Rangers.
Ndio. Leo kikao cha waandishi wa habari pamoja na uongozi, watu wengi pengine walitegemea kitu kutoka kwenu. Pengine kitu gani ambacho umekizungumza na ukurasa ambao tayari umefungua mnakwenda kuanzaje?
Nashukuru ndugu mwandishi wa habari. Cha kwanza tujue kwamba Rhino kama Rhino haiwezi kaenda mbele wala kusonga mbele bila kuwategemea waandishi wa habari, hususan vyombo vya Tabora, kwa sababu Rhino iko chini ya mkoani Tabora. So vyombo vya habari vya mkoani Tabora ndio wadau wa kwanza wa kuweza kuisaidia Rhino kutoka sehemu moja ilipo kwenda sehemu nyingine. So tunashukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na changamoto hapa na pale. Nasema ni changamoto kwa sababu kwenye maisha kuna changamoto hapa na pale ambao kidogo kulikuwa na mahusiano ambayo yalikuwa sahihi. Leo tumeyamaliza kati ya uongozi wa Rhino Rangers na vyombo vya habari vya mkoani Tabora. Kwa hiyo kuanzia saa hizi viko sawa. Na nashukuru sana waandishi wa habari kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipa leo. Wameweza kuitika wito ambao nilikuwa nimewaita, wameweza kuja, tumeyazungumza, tumejaribu kutatua changamoto zote zilizokuwepo ambao vikwazo tofauti tofauti. So naamini mpaka saa hizi timu yetu itakuwa salama na waandishi watakuwa salama ambao tunaamini tumeikabidhi timu kwenye mikono ya waandishi wa habari. Kwa hiyo naamini timu itakuwa iko salama kabisa.
Sawa, pengine sasa tukiachana na masuala ya waandishi wa habari, Rhino tayari mko kwenye kampeni ya kuitafuta championship kutoka First League msimu uliopita alimanusura mpande kwenda championship. Pengine kwa msimu mikakati iliyopo kuhakikisha kwamba timu inapanda imeshaanza kufanikiwa kwa asilimia ngapi?
Naamini kabisa mpaka saa hizi timu ina asilimia 100 kuweza kwenda kwenye, kwanza kabla kwenda championship kwenda nane bora. So stage ya kwanza uweze ukaanza stage ya pili kabla stage ya kwanza hujaifanikisha. So stage ya kwanza ya Rhino ni kutoka hapa tulipo kwanza, kutoka group stage kwenda kwenye nane bora. So hiyo ndo kampeni ya saizi kwa tuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda nane bora. Itakuwaje nane bora? Itakuwa nane bora kwa timu kufanya vizuri. Na itafanyaje vizuri? Itafanya vizuri timu kwa pale tu kunapokuwa na ushirikiano thabiti kati ya timu, yaani kwamba management ya timu, wachezaji, technical staff, waandishi wa habari, uongozi wa mkoa, whatever, na wadau wote wa mpira mkoani Tabora. Unajua timu haiwezi ikapanda yenyewe ikasucceed kwenda nane bora au kwenda championship pasipokuwa na ushirikiano thabiti kutoka kwenye wadau, kutoka kwa wadau na kutokuwa na umoja. So ili kupandisha timu, cha kwanza kuwe kama mkoa lazima kuwe na umoja na mshikamano wa kutosha. So kwa hii taswira ya leo iliyokuwepo, taswira ya leo tayari najikuta timu imeshapanda kwenda championship, kwenda kwenye stage ambayo ya nane bora, kwa sababu tayari ushirikiano ambao tumeupata leo tunaendelea kuupata, na mimi utaupata mara nyingi zaidi au utapata kwa kiasi kubwa zaidi, ambayo timu ambayo itafanikiwa timu kuitoa hapa tulipo kwenda hatua inayofuata.
Pengine kwa msimu uliopita mlishindwa wapi, yani ama mlikosea wapi mpaka timu ikashindwa kupanda, na msimu huu sasa mmejipangaje kurekebisha yale makosa ambayo yalitokea msimu uliopita na mna yatengeneza kuwa kwenye upande wa faida kwa msimu huu?
Kama nilivyozungumza awali, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini cha kwanza cha muhimu zaidi ilikuwa ni issue ambayo kwanza ni cooperation kati ya sisi, yani kati ya klabu kama klabu, wadau wa mpira, wanahabari na watu tofauti tofauti. Unajua tutoe ile notion kwamba viongozi au wachezaji wanaweza kupandisha timu. No.
Hamna ndosha namna hiyo. Ili kuweza kupandisha timu lazima kuwepo na ushirikiano. Tunadhani ili kichofanya leo ambao tumeangalia mistake ambayo msimu uliopita ambayo ilifanyika kwenye timu ya Rhino, ambao kwanza tulikuwa na ukaribu sana na waandishi wa habari. Kumbuka mwandishi wa habari ndio mdau wa kwanza anaweza akatoa habari yako kwenda sehemu nyingine, na hiyo itasababisha wadau wengine waje watoe maoni na watoe mapungufu ya timu. Lazima watu wajue mapungufu ya timu. Hatuwezi kujifungia chumbani tukasema tuna timu nzuri. So mwanahabari anapokuja kurusha habari atasema mapungufu ya timu yako hivi na ubora hivi, boreshwe hapo. So hiyo itaifanya timu yetu iwe na nguvu zaidi. Tunapoenda kwenye nane bora, timu inakuwa iko stable zaidi kuliko ambao timu tukasema kwamba timu yetu saizi ibaki kama yenyewe kama yenyewe, tukajifungia ndani. Baada ya kujifungia ndani, tukaenda kwenye mechi pale tukacheza, tukasema timu yetu iko vizuri. So kwa hili sasa hivi nadhani kwamba tumeangalia mapungufu yaliyopita, tulikuwa hamna watu wa kutusemea mapungufu yetu. Naamini kuanzia sasa hizi kutakuwa na watu kutunyoshia kidole. Wanahabari wanapozungumza kwamba Rhino leo imefungwa, Rhino leo imeshinda, itasababisha watu waje. Kwa nini imeshinda? Kwa nini imefungwa? So hilo maswali ya kujiuliza kwa nini imefungwa, kwa nini imeshinda, ndio maswali ambayo tutajiuliza na majibu tukayapata. So hiyo itakuwa ni njia ya kuijenga timu yetu ya kuweza kuisaisha au kurekebisha makosa tuliyofanya msimu uliopita kwenda msimu unaokuja.
Sawa, nafasi ya tatu sasa hivi kwenye msimamo wa kundi, pengine nafasi yenu ya kuitafuta ile hatua ya nane bora mnaiona kwa asilimia ngapi?
Tupo nafasi ya tatu saizi, lakini tuko mzunguko wa kwanza bado. Na target ya kwetu tumalize hii group stage tukiwa nafasi ya kwanza. And I wish kwa we believe it, katika ushirikiano tuliokuwa nao saizi hapa tutashika nafasi ya kwanza. Na Rhino ni timu kongwe sana. Timu kongwe, timu ambayo inajulikana iliyo. Kila sehemu ukipita unaijua Rhino. Kwa sasa hivi Rhino imeamua, na kama imeamua tunaamini mpaka tunapomaliza second round lazima tuwepo nafasi ya kwanza ili kujihakikishia kabisa. Unajua unapokuwa nafasi ya pili, ya ngapi, ya tatu, bora, lakini kujihakikishia nafasi ya kwanza unakuwa umejihakikishia kabisa mimi nakwenda katika group stage ambayo nane bora. Kwa hiyo nane bora kwa tunaangalia tutacheza mikakati mipya ya kuweza kupambana ili kwenda championship.
Sasa ikitokea ndio umepata nafasi ya kwenda championship, mnategemea kukaa championship muda gani ili kuitafuta ligi kuu?
Kwa sababu Rhino ni mwenyeji wa ligi, sio mgeni. Championship Rhino sio mgeni, Aisha kaa Rhino championship. Kwa hiyo naamini kwamba, na ndio maana ukiangalia hata usajili wa Rhino tunataka kufanya, tunafanya saa hizi si Rhino, sio usajili wa first league, ni usajili wa championship. Maana yake nini? Tunataka tupande timu tukiwa na timu ambayo tayari imezoeana na timu ambayo ni competitive, ambayo inaweza kupambana kutoka pale championship kwenda Premier League. Target ya Rhino sio kukaa championship. Target ya Rhino ni kurejea kule ambapo imeshawahi kushiriki ligi kuu mwaka 2013. So lazima turejee kule. Lakini vile vile ni target sio Rhino peke yake, ni target ya mkoa. Mkoa sasa hivi wa Tabora target yao ni kuwa na timu mbili za Premier League. Kwa sababu tunajua kwa uwepo wa Premier League kunainua vipato vya watu moja moja na uchumi wa mkoa pamoja na uchumi wa kimkoa unapanda. So target ya Rhino ni kutoka hapa tulipo kwenda championship next season, na season inayofuata kutoka championship kwenda Premier League. That's the target ya kwetu.
Mimi tuzungumze issue ya mwisho pengine sasa. Umekaa first league zaidi ya misimu miwili sasa, si ndio? Na pengine kuna kwa upande wako wewe, mtazamo wako unaona ushindani kwa kiasi gani? Yani utofauti, ushindani unaongezeka kwenye hizi ligi mbili au unapungua au kuna kitu cha ziada kinaongezeka kwa asilimia ngapi?
Ligi imekuwa Tanzania yote kwa ujumla. Ligi imekuwa. Unajua ukiangalia kuanzia Premier League, kija Championship, kija First League, ligi imekuwa ya Tanzania. So mpira sasa hivi ni biashara, mpira umekuwa, wachezaji sasa hivi wanaonyesha vipaji vyao na management nzima ukiangalia kuanzia TFF, ukija bodi ya ligi wenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mengi wanafanya ambayo sio ligi yetu iko very strong na competitive. Kwa hiyo ligi imekuwa. Kwa hiyo kama imekuwa ligi, kumbuka ushindani unakuwa ni mkubwa zaidi. Once ligi inapokuwa na ushindani unakuwa mkubwa zaidi. So tulipofikia sasa hivi ligi ina ushindani, ina ushindani. Na maana usipojipanga kwenye kusajili, huna wachezaji bora, usitegemee kupata matokeo. Na ili uweze kupata matokeo lazima usajili, uwe na timu bora. Hakuna ujanja ujanja saa hizi kwamba si utafanya hivi utafanya hivi, hakuna. Ni njia pekee ni kusajili, kuwa na wachezaji waliokuwa bora na wachezaji walipe stahiki zao, wapate stahiki zao kwa muda mwafaka. So ukitimiza hayo, naamini timu itakuwa vizuri. Na Rhino tunatimiza mambo hayo. So tulipungukiwa Rhino ni issue ya cooperation. Nadhani kwa hapo kuanzia saa hizi timu itakuwa vizuri zaidi.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, alikuwa ni Dickson Mgalike ambaye ni mwenyekiti wa timu ya Rhino Rangers ya hapa mkoani Tabora. Tulikuwa tukizungumza naye leo, kulikuwa na kikao kikubwa kweli kweli kilichohusisha wadau wa kutoka tasnia ya habari, waandishi wa habari za michezo, lakini kama ulivyosikia amezungumza mengi kuhusiana na mipango ya Rhino Rangers ambayo hivi sasa iko First League inatafuta nafasi ya kwenda Championship msimu ujao 2024 2025. Nini kitakuja kutokea? Basi uendelea kukaa hapa hapa. Hii ni Mawengi TV kutokea Tabora, Tanzania. Mimi nikutakie siku njema. Jina langu ni Benedicto Misana.